Kwa moja mtazamaji, tunakwenda kwake Collins Shitiabai ambaye amekuwa akifuatilia swala zima la mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika kaunti hiyo ya Trans Nzoia. Shitiabai, tunafahamishwa kwamba wiki moja iliyopita tayari watu wawili walikuwa wamepoteza maisha. Hali sasa hivi ikoje?
Kwa sasa hali ya kipindupindu katika eneo hili imedhibitiwa. Hii ni baada ya watu wawili kuangamia kutokana na maradhi hayo, huku wengine 39 wakilazwa katika hospitali ya rufaa ya Kitale kutokana na maradhi hayo. Itakumbuka kwamba maradhi haya yaliweza kukurupuka katika eneo la Kipsongo katika vitongoji vya mji wa Kitale, na hii inatokana na uhaba wa maji ama wakazi wa eneo hilo pia walikuwa wakitumia maji chafu. Kwa kundi la matabibu limekuwa katika eneo hili na limekuwa likiwafunza wakazi wa eneo hili kudumisha usafi ili kudhibiti maradhi haya kuendelea kuenea. Lakini hadi kufikia sasa tunaelezewa kwamba maradhi haya yameweza kudhibitiwa katika eneo hili, huku wakazi wa eneo hili pia wakiitaka serikali ya kaunti kuhakikisha inasambaza maji safi katika maeneo yote katika viunga vya mji wa Kitale ili kuhakikisha ugonjwa kama huu hautokei tena siku zijazo. Hapa niko na mkuu wa afya katika kaunti ya Trans Nzoia ambaye ni waziri wa afya katika kaunti ya Trans Nzoia, Bi Christine Tanguli, ambaye anatuelezea ni hatua gani wameweza kuchukua ili kuhakikisha wamedhibiti ugonjwa huu na haurejei tena katika mji wa Kitale ama kaunti ya Trans Nzoia. Hebu tuelezee.
Mimi ni Waziri Tanguli na tumeweza kudhibiti ugonjwa huu wa kolera kwa njia nyingi, kwa sababu najua kwamba ilitokea pale Kipsongo, na kile ambacho tulifanya, tulitangulia tukaenda mahali pale, tukaenda katika lile boma ambalo kulikuwa na yule wa kwanza ambaye alikuwa mgonjwa, na kwa sababu haikuwa imejulikana ni nini huyo tulimpoteza, lakini wengine wale ambao walikuwa katika boma hilo ambalo walikuwa pia nao wameweza kupatwa na hayo magonjwa, tuliweza kuwatibu. Kitu cha kwanza tuliwapeleka hospitali wakatibiwa. Kingine ambacho tulifanya kwamba na ambacho tumefanya kila mahali, wale ambao waliweza kuwekwa kwenye ward walikuwa 39, na nashukuru kwa sababu wote waliweza kutibiwa na wakatoka wakiwa salama kabisa. Lakini zile boma ambazo watu hawa walitoka, chenye tulifanya, tulirudi pale tukaweza kudisinfect hizo vifaa vyao vya haja. Tulienda tukaangalia pahali pao pa kwenda msala, tukaweza kuhakikisha kwamba tumetibu mahali pale, tumetibu boma zao, hata tuka spray katika nyumba zao. Cha pili ambacho tulifanya, tuliweza kutibu maji yao. Tunajua kwamba maji ndio yalikuwa pia sababu moja ya kuleta haya maradhi, na tulitibu maji yao na kutumia chlorine, sorry. Tukaweza kuweka chlorine katika maji yao ya visima, na pia kando na hiyo pia tuliweka chlorine katika, tuliwapea wale wengine ambao wana tap water, tuliweka chlorine katika ile maji yao ya, tuliwapatia chlorine wake katika maji zao za nyumba. Kwa hivyo tumedhibiti ugonjwa huu kupitia njia nyingi. Kwa mashule tulituma wale wadhibiti wetu waweze kuenda ili waweze kuhakikisha kwamba mashule pia nazo walimu wameambiwa. Finally tulifunga mahali pengi pa biashara ya chakula cha nje. Asante.
Labda Salim, kukuelezea tu katika kaunti ya Trans Nzoia wale ambao waliweza kuaga dunia ni watu wawili na pia watu 39 waliweza kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Kitale na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia pia wamehitajika kudumisha usafi sana sana, haswa wakati wanapojihusisha na masuala ya maamkuli ili kuzuia ugonjwa huu kurejea katika kaunti ya Trans Nzoia. Salim.
Shukran sana Collins Shitiabai kutoka kaunti hiyo ya Trans Nzoia.